Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nianze moja kwa moja, itifaki imezingatiwa. Asante. Mazungumzo niliombwa kufanya ni kuhusu suala la kuongeza kipato cha familia, jumuiya, parokia na mimi nimeongezea na jimbo vile vile. Ilivyotambulishwa, mimi naitwa Prosper Ngowi, profesa wa uchumi Chuo Kikuu Mzumbe, na katika muktadha wa tunachofanya hapa ni mwanaparokia wa parokia Maria Consolata na mwenyekiti wa jumuiya ya Maria Consolata kutoka Mbezi Makabe. Utangulizi mkubwa na muktadha mpana katika tunazungumza hapa ni ndio kimsingi ni kusanyiko la kiroho lilivyokaa, lakini mimi nitazungumza zaidi uchumi. Walionitangulia walizungumza zaidi masuala ya kiroho, mimi nitazungumza zaidi swala la kiuchumi, lakini ndani yake ni ule msingi kwamba roho safi hukaa katika mwili imara, na huo mwili imara kama yalivyozungumzwa mengine hapa, kimsingi yanategemea sana hali ya uchumi, na ni mazungumzo ambayo tumewahi kuyafanya sehemu mbalimbali. WAWATA tulifanya pale Don Bosco. Sijui kama kuna mtu anatoka jimbo la Njombe hapa. Kuna wakati baba askofu wa jimbo la Njombe aliita mapadri wake wote karibu 100 nadhani, miaka miwili mitatu iliyopita, nikazungumza nao mambo haya haya, na baadhi wakasema sasa sisi mapadri tulitegemea tuzungumze zaidi masuala ya kiroho kwenye semina hii, baba unakujaje kuzungumza na sisi uchumi? Nikamwambia ndio hiyo, au mnawahubiria wakiwa na njaa hawatasikia. Shirika lile la Missionaries of Africa ambapo kaka yangu yupo na Precious Blood mdogo wangu yupo pale, waliwahi kuniita pia kwenye semina zao, semina ya kiroho kimsingi, lakini mwishowe kuweka masuala ya uchumi. Kusema kweli, hata kanisa la KKKT Same waliniita siku moja Jumapili, waliorganize wanafunzi wangu wakati wa mahubiri, wakaniomba badala ya yale mahubiri ya kawaida nihubiri uchumi. Kwa hiyo kusema kweli kuna uhusiano wa moja kwa moja wa maisha yetu ya kiroho na maisha ya kiuchumi ambayo nazungumza. Mengine tumefanya kwenye Ngome SACCOS kwa wanajeshi kule, baraza la wafanyakazi wa tume wa National Audit Office na kadhalika. Lakini muktadha mzima tunaozungumza hapa ni haja ya kuongeza mapato katika ngazi tulizozungumza. Na tutazungumzia mapato katika ngazi ya familia, katika ngazi ya hata tungezungumzia swala la hivi vyama vya kiroho, tungezungumzia jumuiya, tungezungumzia parokia, tukaenda mpaka jimbo. Muktadha mkubwa ni kwamba tunaelewa mahitaji ni mengi, mahitaji yetu ni mengi na mapato ni kidogo. Mara nyingi tunakuwa na nakisi, tunakuwa na pengo kwa maana ya kile tunachohitaji, tunachopaswa kutimiza, mara nyingi hatuna mapato ya kutosheleza. Kwa hiyo ndio muktadha mpana. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza hayo mapato. Kuna dhana kwamba maadam mapato yetu hayatoshi matumizi, basi tujibane pale pale inapo mapato yanapotufikisha. Kimsingi unaweza kufikiri ni sawa, lakini kwa kweli sio sawa. Sio sahihi kukaa na njaa kama kuna njia ya kuongeza chakula. Ndio tunachozungumza hapa. Kwa hiyo tusiwe wavivu kufikiria, tusiwe wavivu kuongeza mapato yetu kwa kusema kwamba basi tujibane kwenye hiki kitu tulichonacho. Ndio muktadha mpana kabisa hapa. Kwa hiyo ni muhimu kuongeza mapato ili kuwa na hali bora zaidi katika ngazi zote tulizozungumza. Na sasa muktadha mkubwa nitakaozungumzia ni dhana ya ujasiriamali, kwa maana ya kwamba vipato hivi huzalishwa katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwepo swala la kijasiriamali. Kwa hiyo mazungumzo mengi yatajikita humo na yatajikita katika ujasiriamali katika mtizamo sasa wa jumuiya, mtizamo wa parokia na kadhalika, hata jimbo. Na labda kwa kuweka tu usisitizo, angalizo kabla sijaendelea, ningekuwa nazungumza kwa lugha ya wenzetu ningesema tunaitwa social enterprise, kwa maana ya kwamba ni ujasiriamali, lakini ujasiriamali wa kijamii. Pale ambapo tunatengeneza vipato, kama vingekuwa ni vya parokia, kama ni vya jumuiya, kama ni vya jimbo, lakini sio kwa ajili ya kugawana vikaenda mifukoni mwetu, bali kwa ajili ya kuendeleza yale tunayopaswa kuendeleza katika jumuiya, katika parokia, katika kigango, katika chama cha walei Na vitu kama vile. Ndio hasa muktadha mpana. Lakini yote hayo pia yanaingia kwenye swala la familia. Na tuelewe kwamba katika muktadha wa ujasiriamali, kusema kweli, kwa maana ya kuja kuongeza kipato, ni jambo ambalo linaweza na linapaswa kufanywa na kila mtu, bila kujali umri, bila kujali elimu, bila kujali jinsia na kadhalika. Na hapa sasa bila pia kujali dini, bila kujali dhehebu. Na ndio hapa ilibidi wakati fulani kuconvince, kushawishi baadhi ya viongozi wa dini kwamba pamoja na maisha ya kiroho kuna haja ya kuwa pia na shughuli za uchumi, kusudi huo mwili tunaoshughulikia kiroho uweze pia kuwa katika huo ni mwili safi. Kwa hiyo tunahitaji masuala mbalimbali ikiwepo swala la udhubutu, kwa sababu kutengeneza vipato hivi na kuviongeza sio jambo lele mama. Ni lazima kudhubutu, ni lazima kama nitakavyoeleza baadaye, kufanya mambo ambayo ni tofauti pengine na wengine. Kama unawoga, utaogopa kudhubutu, utaogopa kubuni jambo jipya, utaogopa kujitofautisha, utakuwa ukifanya kama vile ambavyo tukifanya hapa siku zote. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na udhubutu kwanza wa kuona hicho chanzo kipya mbadala cha mapato katika familia, katika parokia, katika jumuiya na hata katika jimbo. Kusema kweli, ni lazima kuwepo na udhubutu. Na tunasema hivi kwa sababu kwenye maisha ya uchumi, kwenye maisha ya ujasiriamali kuna mambo mengi ambayo sio rahisi kivile. Bila udhubutu hutaweza. Sisi tunafundisha na pia tunatenda. Tunaona wajasiriamali wakiamka saa 6 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku. Sasa sijui kama saa 9 ni usiku ni asubuhi, lakini yote hayo nyuma yake kuna kuwepo ni udhubutu. Na udhubutu na ubunifu vile vile katika kubaini vyanzo vipya vya mapato. Kwa mfano katika hiyo ngazi, hilo swala la kuweza kubaini vyanzo vipya ni mojawapo ya sifa kuu za wajasiriamali kusema kweli, na wengi katika parokia yetu, katika jumuiya yetu, katika jimbo letu, labda na labda tu tumezoea vile vyanzo vile vile tunasema vya kawaida, sadaka, tegemeza jimbo kwa maana hiyo, mavuno vile vile vya kawaida. Lakini kusema kweli, kwa maana ya mtazamo wa kijasiriamali, kuna haja ya kufikiria na kubuni mambo mapya. Baba paroko anaweza isiwe ndio sio tasnia yake pengine, lakini huko maparokiani, huko kwenye jumuiya tupo wataalamu, tupo watu ambao hizo ndizo tasnia zetu, ndio ujuzi wetu. Je, tunatumiaje hizo katika kubuni vyanzo vipya vya mapato ambavyo mafadha hao pengine hawajafundishwa? Nilikaribishwa wakati fulani na Father Patrick Soka, alikuwa mwalimu wangu. Nilisoma St. James miaka mingi zaidi ya 30 nafikiri nimepita sasa. Nikazungumza na vijana wanaofanya filosofia pale Kibosho Seminary, na nizungumze nao habari ya uchumi, kuwaambia mtakavyoenda kwa parokiani sadaka hazitatosha, mnafanyaje? Kabia lazima muwe wabunifu, lazima muwe wabunifu. Lakini sasa huu ubunifu sisi huku kwa maana ya walei pengine tunao ujuzi, tunazo hizo taaluma za kubuni hivyo vyanzo vya mapato, tunao udhubutu, kwa sababu ndio tasnia yetu. Siwasemi wazee hapa, lakini labda tasnia zao ni filosofia, labda ni theolojia, labda hawaoni hiyo fursa ambao sisi ambao ni walei tunapaswa tukiziona. Kwa hiyo katika muktadha kuongeza vipato, nafikiri mzigo mkubwa huko kwetu sisi kama walei, tukitegemea baba paroko, msaidizi, katekista ndio aibue hivyo vyanzo, pengine yeye anafahamu katekisimu na misale ya waumini vizuri kuliko ile tunasema ujasiri. Kwa hiyo ndio muktadha mkubwa hapa tutazungumzia. Lakini vile vile ni muhimu kuelewa kwamba katika kuongeza vipato sasa kuna uvumilivu mkubwa unatakiwa. Na hii ni kwa sababu katika tasnia ya ujasiriamali, uchumi, katika swala zima la kuongeza vipato sio rahisi sana. Unahitaji uvumilivu mkubwa. Nina hakika kuna watu wengi sasa wanajua hili linawapata. Mvua ikija ni ya kwao, usingizi utakuwa ni kidogo. Kama huna uvumilivu, hicho kipato hakitapatikana, kwa sababu tunasema vipato hivi haviji mara moja. Tukitaka kuongeza kipato cha parokia, cha jimbo, cha familia, haviji tunasema ghafla. Huwa ni mchakato, huu ni ujenzi wa Roma, na Roma hiyo haijengwi siku moja. Hawa waliojenga Roma, mababa wengi nafikiri wamefika, Sio kitu cha kujenga kwa siku moja, sio pale WABATA niliwaambia sio sarakasi. Huchukui karatasi ukaligeuza hivi likawa pesa. Ni mchakato ambao unahitaji uvumilivu, na unahitaji uvumilivu kwa sababu kuna wakati utapanda hizo mbegu hazitaota. Zitaota, zitaibiwa. Sasa kama una uvumilivu utakata tamaa, na sio eneo langu, lakini baba atakwambia kukata tamaa pengine ndio dhambi kubwa zaidi ya zote. Nilipita seminari, angalau mambo nilitoka nayo kule. Blasphemy hatuzungumzii hiyo, sio eneo langu la kuzungumzia, lakini kukata tamaa kwenye biashara yako kusema kweli ni vibaya. Lazima kuwa mvumilivu kwa kuelewa kwamba kipato hicho hakiji kwa haraka namna ile. Lakini lazima tuweze kupangilia mambo yetu kama familia, kama parokia, kama jimbo na hata kama chama cha walei. Tusipopangilia hivyo vipato havitajitokeza. Tunachosema kwenye tasnia ya ujasiriamali na biashara, mambo mazuri hayatokei. Mambo mazuri husababishwa kutokea. Sasa kusudi litokee lazima lipangiliwe. Hutaamka asubuhi kwenye parokia yako, kwenye jimbo lako, na hapa nazungumza pengine kuna wanajimbo wa majimbo mengine wamekuja hapa, ukute mambo tu yametokea. Lazima yapangiliwe. Lazima yapangiliwe. Hatukurupuki. Ukikurupuka ukitaka kuongeza kipato kinaweza kisiwe endelevu, kinaweza kisiwe endelevu. Kwa hiyo masuala ya kupangilia, kutokukurupuka ni muhimu sana. Na tarudia tena kwetu, wenye utaalamu huo ni sisi kuliko mafadhali. Najua wako vizuri sana, lakini sisi wengi ndio wenye utaalamu huo wa kupangilia mambo, wa kuona hizo fursa, wa kuandika hilo andiko kwa maana ya proposal, wa kuandika hilo andiko. Yule mwenzetu wa benki nafikiri ameondoka. Ukienda pale hawakupi tu fedha, hata kama ni mkombozi ya kanisa huwezi kwenda ukasema mimi ni parokia XYZ. Andiko la biashara liko wapi? Umepangilia vipi biashara yako? Mapato utaanza kuyapata baada ya muda gani? Vyote hivyo utaalamu huo tunao sisi. Kwa hiyo ni vizuri tukatumia ujuzi huo kwa kupangilia hayo mambo, tukitegemea kwamba yapangiliwe na baba paroko na baba askofu itakuwa sio sahihi. Lakini vile vile katika masuala ya mapato kwa maana ya ujasiriamali na kuongeza mapato katika ngazi zote, masuala ya njozi, masuala ya maono kwa maana ya vision ni muhimu sana. Na mimi ninapozungumza na wajasiriamali wengi nawaambia kati ya mambo ambayo yatakusisimua uweze kuwa na chachu ya kufanya hicho unachopaswa kufanya kusudi kuongeza mapato ni kuwa na njozi ya nini kinatokea baada ya mapato kupatikana. Si kama unanielewa? Nini kitatokea baada ya mapato kupatikana? Kama ni katika familia uone ada zinavyoweza kulipika baada ya hayo mapato kupatikana. Vile ambavyo ada hazitaweza kulipika kama sitatafuta hayo mapato. Vile ambavyo sitaweza kulipa hiyo kodi ya nyumba kama hayo mapato sitayapata. Vile ambavyo maisha yanaweza yakawa mazuri na rahisi zaidi kama hayo mapato nitayatafuta. Kwa hiyo njozi uione kesho kabla haijaja, ndio lugha tunayotumia. Lazima uione kesho kabla haijaja. Njozi hii iwe ndio chachu ya wewe kutafuta hayo mapato, na bila shaka tunazungumzia mapato halali. Yupo rafiki yetu wakati huo tukiwa St. James miaka ya 90 kule, ya 80 kwa kweli. Baadhi ya watu hapo watamfahamu, kwa hiyo sitamtaja jina, lakini nimeona rafiki yangu mmoja hapo, Baba Arnold Kimangano, tunaweza kuzungumza baadaye. Rafiki yetu huyo ni rafiki yangu, rafiki Arnold Kimangano na wengine, aliingia kwenye mbio za mashindano kama marathon hivi. Halikuwa hajui kabisa kukimbia, lakini ilikuwa ukimaliza ile marathon unapata 10,000 kule. Akamaliza wa kwanza. Tukamuuliza, rafiki, wewe hujawahi kukimbia, imekuwaje umeshinda? Akasema ni njozi, nilikuwa naiona maisha yangu yanavyobadilika baada ya kupata ile 10,000. Na hapa tunazungumzia 10,000 ya mwaka 1985. Kwa kijana wa form 2 ilikuwa ni pesa kubwa. Kwa hiyo unaona kilichomsukuma kupata kile kipato ni maono, ni njozi. Aliona anavyovaa hilo shati jipya, anavyovaa hiyo raba mpya, hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya ujasiriamali, kwa maana ya kutaka kuongeza vipato, kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuwa msukumo kusudi tuweze kufikia malengo ni kuwa na njozi. Lakini huwa tunasema, na hili ni kosa letu sisi wengi ambao tunajiita wasomi, Tusibakie pale kwenye njozi, lazima uchukue hatua sasa. Usibakie kuchora maduara ya hayo magorofa, maduara ya hilo, maduara ya hiyo shule unataka mtoto aende, lazima utende. Kwa hiyo ndio tuwe na njozi, lakini tuchukue hatua. Vyote hivyo husababisha mambo kutokea. Ndio nataka kusema njozi, maono, ndoto haibadilishi kesho, hayaongezi vipato. Lazima tuchukue hatua. Mambo mazuri hayatokei, mambo mazuri yanasababishwa kutokea, na hiyo ni muhimu katika ngazi zote hizo. Na bila shaka suala la malengo ni muhimu sana. Tukisema kwamba tutaongeza mapato, lakini tusipoweka lengo, mapato kiasi gani tunataka kuongeza, yao yameongezeka lini? Hivi tunazungumzia kabla ya Krismasi hii, tunazungumzia kabla ya Pasaka ijayo, kwa maana ya jumuiya kwa mfano. Je, tunazungumzia kabla ya mavuno jimbo 2021, malengo yako vipi? Kwa hiyo kwenye suala zima la kuongeza kipato katika ngazi yote ya familia, ya jumuiya, ingekuwa ya jimbo, suala la malengo ni muhimu. Na tunasema malengo yako yana mbalimbali, bila shaka yako yale ya muda mfupi, ya muda mrefu, muda wa kati na muda mrefu. Sasa kati ya matatizo ambayo yanafanya tusiweze kujipima kama kweli mapato yameongezeka hayajaongezeka ni kutokuweka malengo. Huwa lengo ni nini? Kwa sababu mapato kuto kuongezeka siyo sababu ya kusherekea. Je, hicho kilichoongezeka ndio uwezo wetu? Tunasema ndio potential yetu, ndio uwezo wetu. Tukiongeza mapato kwa asilimia 2.